Vuta ni kuvute imeibuka kwenye baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Geita baina ya madiwani pamoja na watendaji wa halmashauri hiyo kufuatia mjadala ulioibuliwa juu ya hatma ya ujenzi wa ghorofa moja la shule ya msingi ambayo inatazamiwa kutoa elimu kwa mchepuo wa lugha ya Kiingereza itakayokuwa chini ya halmashauri kama sehemu ya chanzo cha mapato yake ya ndani. Mjadala huo umeibuliwa na diwani wa kata ya Bombambili Leonard Bugomola mahali inapojengwa shule hiyo ambayo itajengwa kwa fedha za huduma kwa jamii, yani CSR, zinazotolewa na mgodi wa dhahabu wa GGML, baada ya kuhoji ni kwa nini ujenzi huo haujaanza licha ya uwepo wa fedha pamoja na mkandarasi atakayejenga ghorofa hilo. Habari kamili na EsterSumira kutoka mkoani Geita.
Ni baraza la madiwani wa halmashauri ya mji Geita la kujadili taarifa za kata. Hoja hiyo ya ujenzi wa shule inabuliwa kwa kuhoji takriban miaka mitatu imepita bila kujua hatima ya ujenzi huo licha ya hatua zote za kumpata mkandarasi kufanyika na uwepo wa fedha za ujenzi huo.
Wakati tunaianzisha hii shule ya English medium ilileta kelele, tukaona basi tuanzishe shule nyingine mbadala. Tukatafuta eneo ambalo ni dogo, tukasema tuanzishe kwa ujenzi wa ghorofa. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, changamoto sio upande wa CSR. Wenzetu kule GGM tayari wanasubiri michoro kutoka halmashauri kutoka mwaka jana, mwaka juzi. Lakini wakati tunataka kuitekeleza mwaka juzi, ilivyoletwa kwenye ngazi ya kata, tuliletewa michoro na tukampata mkandarasi. Katika utekelezaji akawa anasubiri vifaa kutoka GGM, walete vifaa ili aendelee na ujenzi. Ikaonekana kwamba hapana, ikasuasua pale. Baadaye ndio umekuja utaratibu wa kwamba GGM wanaletewa wao fanya nini, walete mkandarasi. GGM ameleta mkandarasi aanze kujenga, michoro imekosekana. Lakini wakati tunataka kutekeleza sisi tunasubiri vifaa kutoka GGM, tayari tulikuwa na ile michoro. Leo michoro haipo.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita amejibu hoja hiyo, lakini madiwani hawakuridhishwa na majibu hayo.
Kama issue ni ramani, sidhani kama siku zote wanakutana GGM na wataalamu wa halmashauri washindwe kuijua issue ya ramani. Ndio ilikuwa hoja yangu, na ndio maana nikasema hivi, kwa sababu inaniambia nijibu tu kwamba sijui. Leo wanakaa kwa RC kujadili CSR. Baada ya hapo watakuwa na kikao cha kamati ya CSR kujadili miradi yote ya CSR. Ufumbuzi utapatikana kule.
Hoja ya hapa sio watu wa CSR. Anacholalamikia mheshimiwa ni sisi kama halmashauri, wataalamu wetu wamedhoofisha ule mradi kwa kigezo cha michoro. Sasa mimi hapa nilitegemea mheshimiwa mwenyekiti injinia tueleze.
Injinia ndio hao wanaosababisha kutukwamisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia miradi ya CSR yote imekwamishwa na mainjinia wetu. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti tupate majibu sahihi.
Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba kwa sababu majibu yenyewe ndio haya sasa, naomba labda tuahirishe hiki kikao, mkurugenzi yuko kwenye kikao, tutakuja tuendelee kesho. Mheshimiwa mwenyekiti, imeisha.
Kutokana na kutoridhishwa na majibu ya kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita, madiwani hao walitishia kususia kikao hicho, ndipo makamu mwenyekiti akatoa maelekezo kwa mkurugenzi.
Kiwekwe kikao rasmi kwa ajili ya masuala ya CSR. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nadhani hilo halina mjadala, tuitishe kikao maalum kwa ajili ya CSR, kwa sababu kila tukigusa CSR inaonekana kuna shida kila mahali. Sasa tupate wataalamu, tushirikiane na watu wa GGM, mkurugenzi awepo na watu wengine, ili tuweze kupata majibu ya uhakika kuliko tunavyozunguka hapa.
Kutoka mkoani Geita, EsterSumira, Azam News.